Yanga wameondolewa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi hapo jana na APR ya Rwanda baada ya kuchapwa bao 3-1. Kutokana na hayo, nipo na mchambuzi wangu Emmanuel Chazi, yeye atatoa maoni yake kuhusiana na mchezo huo. Ni baada ya mashabiki wao kulalamika upangaji wa kikosi wa kocha wao Miguel Gamondi, wakimlaumu kwa nini alipanga kikosi cha chini sana. Emmanuel Chazi, mashabiki wapo sahihi kwa kile wanachokisema?
Kiujumla mechi ya jana na mechi zingine za Yanga kwenye Kombe la Mapinduzi zimekuwa na machaguo tofauti kwa upande wa kocha Miguel Gamondi katika upangaji wake wa kikosi. Ukiangalia kuanzia mechi ya kwanza wakicheza dhidi ya Jamhuri, Yanga walishinda bao 5 katika mchezo ule na mashabiki hawakulalamika juu ya upangaji wa kikosi. Mechi ya pili iliyofuata wakaja wakashinda dhidi ya Jams ya Sudani bao 2-1. Hapo ndipo ambapo ugumu ulianza kuonekana kadri ambavyo siku zilikuwa zinazidi kwenda na jinsi ambavyo walikuwa wanazidi kuicheza michezo, ugumu fulani ulianza kupata kutokana na aina ya timu ambazo walikuwa wanakutana nazo. Asilimia kubwa ya timu walizokuwa wanakutana nazo ni timu ambazo ziko full nondo, kwa maana ya vikosi vyao ni A. Wakati huo Yanga yeye kikosi chake asilimia kubwa ni B. Kwa hiyo huo ulikuwa ni tofauti. Tena sio B ile ambayo tunaweza kusema kwamba B hawa huwa wanakaa benchi ya wachezi mara kwa mara kwenye timu kubwa. Asilimia kubwa ni wale C ambao kiujumla ni Yanga B kiuhalisia, ambayo hata kwenye timu A hawapo. Kwa hiyo moja kwa moja ulikuwa unaona utofauti huo ambao walikuwa wanakutana nao. Ukiangalia ugumu huo ambao walianza kukutana nao mechi yao ya mwisho ya hatua ya makundi ambayo waliicheza dhidi ya KVZ na wakapata suluhu ya bila kufungana 0-0. Hapo ugumu pia ulionekana na aina ya kikosi ambacho waliingia nacho Miguel Gamondi ilikuwa ni tofauti kabisa. Sasa kwa mchezo wa jana alikuja na plani zile zile za kuendelea kuwatumia wachezaji ambao yuko nao. Kwanza ukiangalia wachezaji ambao wameenda Zanzibar kwa ujumla katika kikosi A ambacho huwa ni ile Yanga totally complete ambayo huwa inacheza kwenye mashindano yote, asilimia kubwa hawapo. Wachezaji 14 wa kikosi cha kwanza hawapo. Imagine kuanzia wale first 11 11, alafu na reserve 3 ambao huwa wanacheza mara nyingi hawapo katika orodha ya wachezaji ambao wamesafiri kutokana wachezaji wengine kuwepo timu ya taifa za taifa, wachezaji 8 unakumbuka, ambao ni tegemeo hapo hawapo kwa sababu walikuwa na wapo kwenye majukumu ya timu za taifa kujiandaa na michuano ya AFCON, lakini wachezaji wengine hawapo kwa maana ya Pacome Zouzoua hayupo kwenye timu ya taifa lakini hajajumuika, Sure Boy na Aucho lakini pia naye pia hajajumuika. Hao ni wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga lakini mwisho siku hawajajumuika na kikosi. Sasa wasipojumuika kwa maana hawapo, kocha ana nafasi ya kuwatumia wachezaji wengine ambao wapo, kwa maana wachezaji ambao asilimia kubwa ni timu B. Na ukiangalia asilimia kubwa ya kile ambacho Gamondi alikuwa anakitaka ni kuangalia wachezaji, ukifahamu kwamba sasa hivi dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Je, hawa wachezaji wa ndani kwa maana ya vijana naweza nikachagua nani ambaye anaweza akaenda kuonesha kile ambacho nacho, mwisho wa siku kikaja kuleta matokeo kwenye timu hapo baadaye. Lakini je, kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao walikuwa hawachezi kwenye timu kubwa, mwisho wa siku nikiwapa nafasi wataonesha kipi ambacho wanaweza kukionesha? Je, naweza nikawatumia ama nikawaambia waondoke? Ukiangalia asilimia kubwa kikosi, ukiangalia Buto Msheri huwa hachezi, Kibwana Shomari huwa hachezi. Lakini pia ukiangalia Lomalisa alikuwa kwenye injury, Nickson Kibabage huwa hachezi mara nyingi, ndiye ambaye amekuwa akitumika. Jana akianza Lomalisa kwanza kurejea, lakini baadaye anashindwa kuendelea na Nickson Kibabage anaingia kureplace nafasi yake. Ukiangalia pia amepata chaguo jingine kijana Hamis Nanguka ambaye alikuwa ni timu B kwa upande wa Yanga, lakini ameonyesha kiwango kizuri na ameonyesha mchezo mzuri kwamba kuna kitu ambacho yuko nacho, mwisho siku anaweza akawa tegemeo kwenye timu kubwa hapo baadaye. Akina Wilson Chigombo ni aina ya wachezaji ambao ni wazuri na wameonyesha kitu ambacho nacho. Mchezaji anapopata nafasi ya kuonyesha uwezo wake, manake ndipo pale ambapo unaweza ukampima kutokana na kile ambacho anacho. Kwa hiyo kocha, mimi naamini kwa upande wa Yanga hawajatumia mashindano haya kama sehemu ya kuhitaji kuweza kuchukua ubingwa. Kama ingetokea basi wangekuwa wamefanya vizuri, lakini asilimia kubwa ilikuwa ni kuangalia wachezaji ambao huwa hawachezi na vijana ambao wanakuja kwenye upande wa timu kubwa ya Yanga namna gani ambavyo wanaweza wakawa chaguo na jinsi gani ambavyo nao wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu hawana sehemu nyingine ya kuweza kuonyesha vipaji vyao kama sehemu hiyo ambayo wameweza kuonyeshea, kwa sababu ukiangalia wapi utapata nafasi ya kuweza kucheza timu kubwa kama Chigombo, kina Shebu Mtita, hawezi kupata nafasi hiyo. Nafasi hiyo ni kwenye hiyo michuano ya Mapinduzi ambayo ni michuano ambayo si michuano ya kujipanga sana ama kuichukulia kuipa nguvu kwa kiasi kikubwa, na hiyo ndio nafasi ambayo wachezaji wanapaswa kuonesha. Kwa hiyo inapotokea matokeo yamekuwa mabovu, maana yake ni kwamba wamepata matokeo kutokana na ubora wa aina ya wachezaji wao ambao wako nao. APR ambayo imecheza ni ile APR ambayo ni timu kubwa, hawa ni mabingwa wa nchini Rwanda na wamekuwa wakifanya vizuri ndani ya Rwanda. Kwa hiyo unazungumzia the magiant ambao wamekutana Yanga ambayo ni ndogo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi wachezaji wamepata kile ambacho wamekionesha hadi kufika robo finali, maana yake wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho wamekionesha, na plani za kocha zilikuwa sahihi. Hakuna kile ambacho tunaweza kusema kwamba hakuwa sahihi. Mashabiki kulalamika ni kawaida yao, kwa sababu hawajapata matokeo ambayo walikuwa wanataraji, pengine labda kwa sababu watani zao Simba wapo na mambo ya utani yanaingia hapo, Usimba na Uyanga, pengine kwa sababu watani zao wameweka kikosi ambacho kina aina kubwa ya wachezaji, asilimia kubwa wale wale ambao huwa wanatumika kwenye mechi kubwa ndo hao ambao wameenda. Kwa hiyo ni haki yao kulalamika, lakini kwa upande wa pili wakienda mbali zaidi hawapaswi kulalamika kutokana na kile kocha ambacho alikuwa anakihitaji. Kama tunahitaji wachezaji, kutengeneza scout nzuri, kutengeneza mfumo mzuri wa vijana, sasa lazima tuwape nafasi vijana. Vijana tunapoaje nafasi ni kama mashindano kama haya yanapotokea, ndipo wanapokuwa na nafasi na wao kuweza kuonesha kile ambacho wako nacho, kwa sababu nao pia ni sehemu ya Yanga na imekuwa nzuri. Kuna wachezaji ambao wameshaonekana tayari na watakuwa tegemewa kwa sababu wamepata nafasi ya kuonesha kile ambacho wako nacho, mwisho wa siku watakuja kutumika kwenye timu kubwa.
Hapo hapo mchambuzi wangu Emmanuel Chazi, umeniambia kwamba Gamondi kwa upande wake yeye kwamba alikuwa anawapima wachezaji. Je, hauoni kama inaweza kumletea shida kwenye kibarua chake? Maana mashabiki wakianza kulalamika kitakachofuata mbele itakuwa ni tatizo.
Siku zote mashabiki huwazuii kwenye kulalamika, na mashabiki wao huwa wanapenda matokeo chanya siku zote, hawajali matokeo mazuri siku zote. Kwa mashabiki kulalamika ni kawaida yao kulalamika, lakini kwangu mimi mashabiki wanapaswa kufikiria na kuona kwamba je, Gamondi lengo lake lilikuwa ni nini? Gamondi hajachukulia tu hizi haya mashindano, bali amechukulia ni fursa. Hata yeye mwenyewe amezungumza kwamba imekuwa ni fursa ya kuwatumia wachezaji wengine ambao wamekuwa hawapati nafasi na nimefanya hivyo. Lakini wachezaji wengine ukiangalia ambao ni tegemeo, ni wengine wana injury, huwezi kuendelea kuwatumia, wengine wapo kwenye timu za taifa. Nini ambacho utakifanya? Mwisho siku utakachokifanya ni kuwapa nafasi wale ambao huwa wanacheza. Kwa hiyo kwangu mimi haiwezi kuwa tatizo kwenye kibarua chake, kwa sababu mwajiri wa Gamondi ni Yanga mwenyewe ambaye ni viongozi. Viongozi wao wanajua kocha anataka nini, na wao viongozi walikubali na kuridhia kufanya hicho ambacho amekifanya, maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mashindano haya. Kuanzia mechi ya kwanza manake wameridhika, mechi ya pili, mechi ya tatu maanake wameridhika na aina ya kikosi ambacho kocha Gamondi amekuwa anakipanga. Lakini kusafiri na kikosi, uongozi ndio ambao unatoa ridhaa ya kwamba huyu asafiri na huyu asafiri. Kwa hiyo mpaka wale wachezaji kusafiri na ndio ambao wamekwenda kutumika, maana yake uongozi wa Yanga umebariki wachezaji hao kwenda kutumika kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo si plani za kocha pekee. Kocha anawapanga wachezaji kutokana na aina ya wachezaji ambao amepewa kwa wakati huo, lakini uongozi nao unakuwa sehemu ya kuhusika kuruhusu wachezaji hao kwenda kutumika. Kwa hiyo ni mpango mzima wa Yanga, pengine ilikuwa ni kuangalia sasa vijana hao namna gani ambavyo wanaweza wakapata nafasi hapo baadaye na wakaonyesha kile ambacho nacho. Wamejitahidi kwenye mechi tatu ambazo wamecheza, hawajafungwa mechi yoyote, wameonyesha uwezo wao mkubwa. Mechi ya robo finali imekuwa ngumu kwao, mwisho wa siku wamepoteza. Kwa hiyo kwa kile ambacho wamekionyesha ndani ya mechi nne, maana yake ni kikubwa zaidi ya kile ambacho pengine wasingekionyesha kama wasingepata nafasi ya kucheza mashindano kama haya.
Yanga wanarejea leo Tanzania bara. Je, kwa upande wako wewe unaona kwamba wakisharejea huku waweze kujipanga vizuri na ligi kuu? Una imani kwamba watakuja kuendeleza matokeo mazuri au hicho kitu kitakuwa tayari kimeshawapoteza, yani wanapotea kwenye mstari?
Hapana, Yanga ambayo inacheza ligi kuu na Yanga hii ambayo imecheza ni vitu viwili tofauti kabisa. Yani wengine wanaenda mbali zaidi na kusema hii ni Yanga D kwa sababu haina mchezaji hata mmoja ambaye anacheza kwenye kikosi cha kwanza alafu akaanza kama mchezo wa jana, mchezaji ambaye huwa anacheza kwenye kikosi cha kwanza cha kwenye ligi kuu ama ligi ya mabingwa na mashindano mengine makubwa Ni Joyce Lomalisa peke yake ambaye naye siku za nyuma mechi zaidi ya 4 hajacheza mchezo wote kutokana na kuwa na majeraha. Kwa hiyo unaona kabisa hiyo haiwezi kuwaathiri chochote wala kuwarudisha nyuma, kwa sababu wao kwanza walikuwa wanajua kile ambacho wanakitafuta, lakini pili walikuwa wanajua kabisa wanakwenda kucheza mashindano kuwashindanisha wachezaji hawa ambao pia si wachezaji ambao ni nambari moja kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wamefanya na matokeo waliyopata hayawezi kuwachanganya hata kidogo, kwa sababu Yanga hii ni tofauti na ile Yanga ambayo huwa inacheza kwenye mashindano mengine. Kwa maana mashindano ya AFCON yatakapoisha, wachezaji watakaporudi kutoka kwenye timu za taifa, maana yake watahitaji kuja kuendeleza kile ambacho walikuwa wameishia nacho, na hiyo huwa ni Yanga nyingine tofauti na Yanga hii ambayo tumeiona.
Na mtazamaji wa UhondoTV, hivyo ndivyo Emmanuel Chazi alivyotoa maoni yake, na wewe unaweza kutuandikia maoni yako kupitia hapa hapa UhondoTV. Langu jina ni Luciana Lukwawila.